Ni mapema kweli kweli tumeamua kutia kambi hapa baada ya kusikia mawakili ambao wanapinga uchaguzi wa TFF mwezi wa 8 hauko sawa sawa na kuna mambo yarekebishwe ili uchaguzi huo ufanyike. Basi na sisi tukaona hapana, kama wanazungumza wacha tutie maguu ili tuweze kupata taarifa nzuri bora na bomba, na wewe tukupate kukujuza na kukupatia taarifa hizo, nini hasa ambacho wanakizungumza. Mimi naitwa Cisco, cha kufanya ni moja kwa moja, endelea kutufuatilia kutokea hapa yalipo makao makuu ya mawakili hawa, na tupate pia kujua nini hasa ambacho wanakizungumza kuelekea uchaguzi huo wa tarehe pangwa kwa mwezi wa 8. Endelea kuwa nasi.
Ndugu waandishi wa habari, tarehe 2 Julai mwaka huu tuliandika barua, mimi na wenzangu hapa pamoja na wengine wawili ambao hawajapata bahati ya kuwa nasi leo hapa, kwenda Baraza la Michezo la Taifa BMT, tukilalamikia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya shirikisho la soka au la mpira Tanzania TFF. Pamoja na waraka huo kupelekwa BMT, lakini pia waraka huo ulifika kwenu na umma uliupata na kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine. Baada ya kuwa tumepeleka barua hiyo BMT, tarehe 3, siku moja baadaye, tulifanya mkutano na waandishi wa habari kwenye chumba hiki kuelezea mambo mbalimbali ambayo tayari yapo kwenye public domain na umma unafahamu kitu gani tulikisema. Na hivyo hakuna haja ya kuyarudia tena mambo hayo. Tarehe 4 Julai mwaka huu, mtu ambaye baadaye tulikuja kutambua kwamba anaitwa Kiomoni Kibamba alizungumza na waandishi wa habari akisema yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF ambayo inasimamia uchaguzi unaoendelea sasa TFF. Kutokana na aliyoyazungumza Bwana Kiomoni Kibamba, tumeamua tuwaite tena leo ili tuweke sawa upotoshwaji uliofanywa siku ile. Siku hiyo Bwana Kibamba alitupa jukumu la kwenda kusoma ibara ya 14 ya katiba ya FIFA. Tena alizungumza kwa sauti kubwa sana kwamba tukasome Article 14 ya FIFA Statute. Na hilo lilikuwa jibu lake kwa mawakili watano. Labda kwa kufafanua, kwenye kikao chake kulikuwa na mawakili wawili. Kuna mawakili ambao walikwenda mbele ya kamati na kuna mawakili ambao walikwenda BMT. Sasa yale ya mawakili kwenda mbele ya kamati sisi hayatuhusu na tusingependa kuyazungumzia kwa sababu ni mambo ambayo tumeyasikia lakini hatujui undani wake. Sisi tunazungumza yale yanayotupeleka BMT, na kwa sababu ndio tuliambiwa tukasome Article 14 ya FIFA Statute. Tunapenda tu tumwambie huyu ndugu Kibamba kwa nini tumekwenda BMT kwa barua yetu ya tarehe 2 mwezi huu. Tumekwenda BMT kwa sababu hiyo ndiyo taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kusimamia masuala ya michezo ikiwemo mpira wa miguu hapa nchini. Kwa maana nyingine, BMT ndiye mdhibiti wa asasi zote za michezo hapa nchini. Kwenye jambo hili tunamuomba ndugu Kiomoni Kibamba akasome kifungu cha 4 cha sheria ya Baraza la Michezo la Taifa sura 49 kama ilivyorejewa mwaka 2023. Hii rejea ya mwaka 2023 imeanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi huu wa 7, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawa tu. Lakini pia tumekwenda BMT kwa sababu shirikisho la mpira Tanzania TFF limesajiliwa na kuruhusiwa kufanya shughuli zake hapa nchini na Baraza la Michezo la Taifa BMT. Kuhusu usajili na ruhusa ya kufanya shughuli zake, tunamuomba tena ndugu Kibamba akasome Sheria ya Baraza la Michezo la Taifa kifungu cha 12. Ataona ni kwa namna gani TFF imesajiliwa, lakini pia hata katiba ya TFF inatambua kwamba imeanzishwa na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii Tanzania. Tatu, tunapenda pia kumwambia ndugu Kiomoni Kibamba kwamba tumekwenda BMT kwa sababu utekelezwaji wa swala endorsement kwenye mchakato wa uchaguzi umefanyika kwa njia ya ubaguzi ambao kwa kingoni wanasema ni discrimination, na ubaguzi huo umefanywa na unaashiria kuwa ulikuwa na lengo la kufanya watu wengine au kuminya haki za watu wengine kushiriki kwenye shughuli ambazo kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakaona kwamba zina maslahi kwao. Tunamshauri Kiomoni Kibamba katika hili akasome ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na kama ilivyofanywa marekebisho mara kadhaa. Lakini pia kwa kuwa yeye alitutuma kwenda kusoma FIFA statutes, naomba pia akasome ibara hiyo hiyo ya 14 ibara moja J, ibara ya ndogo ya kwanza J, ibara ya 15 B na ibara ya 19 2 za FIFA statute au katiba ya FIFA, ambavyo kwa pamoja vifungu hivi vinatoa wajibu kwa wanachama wa FIFA kujiepusha na ubaguzi. Sisi tuna submit kwamba namna endorsement au mchakato wa endorsement ulivyofanyika ulifanyika kwa njia ya ubaguzi. Tutaeleza hapo mbele ni kwa namna gani ulifanyika hivyo. Lakini pia tunakwenda au tumekwenda BMT kwa sababu miongozo iliyopo BMT inataka uongozi wa asasi za michezo uwe wa awamu, uwe wa awamu za miaka mitatu mara tatu au miaka minne mara mbili. Katika jambo hili tunarejea barua za BMT kwenda Chama cha Mpira wa Miguu Mkoa wa Dar es Salaam DRFA na barua ya BMT kwenda Chama cha Mpira wa Miguu Wilaya ya Ubungo UFA, ambao vyama hivi viwili kwa vipindi tofauti walifanya marekebisho ya katiba zao ili ziruhusu uongozi wa awamu za miaka minne mara tatu. Yaani mtu anakaa awamu ya kwanza miaka minne, anachaguliwa tena miaka minne, anachaguliwa tena miaka minne. Lakini BMT katika barua hizo, ambapo kuna barua ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwenda DRFA na barua ya tarehe 6 mwezi wa 11 2024 kwenda UFA, zilikataza mabadiliko ya katiba za vyama hivyo viwili ambayo yalikuwa yanakiuka misingi, kanuni na taratibu ambazo BMT imejiwekea. Mtakumbuka tulisema hapo awali BMT ni mdhibiti wa asasi za michezo. Lakini pia tumekwenda BMT kwa sababu mchakato wa uchaguzi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ulianza kabla ya ratiba Rasmi ya uchaguzi kutangazwa na kamati ya uchaguzi. Endorsement imefanyika mapema kabla ya mchakato wa uchaguzi au kalenda ya kamati ya uchaguzi kutolewa. Nakumbuka kuna huyu huyu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alisema kwamba kanuni na katiba ya TFF haisemi ni lini endorsement inabidi zitolewe. Jibu letu ni kwamba endorsement zinaanza kutolewa pale mchakato wa uchaguzi unapoanza na si kabla ya hapo. Kwa hiyo endorsement ambazo zilitolewa au zinadhaniwa kwamba zimetolewa kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza, ambao zinaamini ulianza baada ya kamati ya uchaguzi kutangaza, hazikuwa endorsement halali kwa mujibu wa katiba ya hiyo hiyo TFF na kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo wao wenyewe wamejiwekea. Lakini pia katika mkutano huo, huyu ndugu Kiomoni Kibamba alisema kwamba, na naomba nimnukuu katika hili, kwamba kile kifungu cha endorsement TFF wamekopi kutoka FIFA neno kwa neno. FIFA statute ndiyo inazungumza hivyo. Na mimi nimemnukuu sawa sawa, japo sauti inaweza kuwa tofauti, lakini angalau kwa maneno alivyotamka ndivyo nilivyoyanukuu. Kwa kuwa sisi tunasema kwa kuwa namna endorsement ilivyotekelezwa ni moja ya mambo ambayo tunalalamikia BMT, na huyo ndugu Kiomoni Kibamba amelizungumza jambo hilo, tunaomba pia sisi kulisemea kama ifuatavyo. Moja, si kweli kwamba kilichopo kwenye katiba ya FIFA na inayohusu uchaguzi especially wa rais ni ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza, kimechukuliwa neno kwa neno na kuwekwa kwenye ibara ya 34 ya katiba ya TFF. Ukisoma ibara hizi mbili, na tunawaomba mkazisome, utagundua kwamba kuna maneno ambayo TFF wameyaongeza ambayo hayapo kwenye ibara ya 27(1) ya FIFA kuhusu uchaguzi wa rais. Na hapa tu homework mkayasome kwa muda wenu, mtaona kwamba kweli kuna maneno mengine yameongezwa ambayo hayapo kwenye katiba ya FIFA. Ibara ya 21, 27 ibara ndogo ya kwanza. Kwa hiyo si kweli kwamba TFF wamenakili kule neno kwa neno. Cha pili, endorsement kama ilivyofanyika kwenye mchakato huu tunaoshuhudia sasa au tulioushuhudia, inaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 20, kama ambavyo tulisema hapo awali, inabagua watu wengine kwa ajili ya maslahi ya wachache na kwa ajili ya madhara ya wengi. Kwa hili tunalalamikia swala la endorsement. Lakini pia swala hilo hilo la endorsement ambalo yeye amesema liko huko FIFA, endorsement katika katiba ya FIFA ipo sio kweli kwamba endorsement ipo kwa ajili ya uchaguzi wa member associations kama TFF au confederations or whatever. Hiyo ni ya FIFA. Kwa hiyo swala ambalo ni la katiba ya FIFA sio lazima liwe kwenye katiba ya kwetu hapa nchini au katiba ya TFF ambayo of course sisi hawa wanne hatuna maslahi ya moja kwa moja kwa sababu sisi sio memba wa TFF. Naomba tuweke sawa kwenye hilo jambo. Lakini pia kwenye katiba ya FIFA hiyo FIFA statutes au kanuni zingine zozote ambazo sisi tumebahatika kuzisoma kwenye miongozo ya FIFA, hakuna kanuni au provisions yoyote inayowataka mashirikisho wanachama au vyama wanachama. Kwenye mashirikisho wanachama nazungumza kama namaanisha kama CAF, UEFA na mashirikisho mengine kama CONCACAF, whatever unayafahamu, au vyama wanachama kama ilivyo TFF, kama ilivyo FKF ya Kenya na wengine, kuwataka kwamba wanakili kipengele hicho kwenye katiba zao. Hakuna maelekezo kama hayo ambayo sisi tumeyaona. Kama ninyi mnayo mtatuambia. We are open for qualifications kwenye hilo jambo au corrections pia. Lakini pia sababu kubwa kwa nini jambo hili liko silent ni kwa sababu FIFA wenyewe wanafahamu na kutambua kwamba mambo ya mpira lazima yaongozwe kwa mujibu wa sheria za ndani ya nchi. FIFA hawezi kutamka jambo huko waliko wakaleta huku litekelezwe kama lilivyo. Hapana, lazima wazingatie kipi kilicho katika sheria za ndani. Na sheria zetu za ndani, sheria mama katika masuala ya michezo ni sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, BMT. Ndiyo maana ninyi mtakuwa ni mashahidi, hakuna chama chochote cha soka ulimwenguni au kwenye nchi yoyote ulimwenguni hapa ambacho kilishawahi kufungiwa na FIFA au kusimamisha shughuli zake na FIFA au kusimamisha wanachama wake na FIFA kwa sababu tu katiba yao hairuhusu awamu za uongozi kuwa wa miaka 4 mara tatu, kama ambavyo kuna majaribio yamefanyika hapa na wenzetu ambao wanalalamikia sasa hivi. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya kucomply na FIFA si kweli. Kama kuna maslahi mengine ambayo yamefichika ni bora wakayasema, lakini wasisingizie FIFA. FIFA wanafata kile ambacho nchi yetu imejipangia katika sheria zake na wanaheshimu sheria za nchi. Baada ya kusema hayo, naomba pia kuongeza mengine tena kwa masikitiko makubwa, ni kwamba tunashangaa kwa nini TFF au Shirikisho la Soka la Tanzania linateua watu wa kariba ya huyu mwenyekiti. Mtaona alivyoongea na waandishi wa habari siku ile, reaction yake ya yale ambayo nadhani kwamba aliona yanakiuka maslahi yake haikuwa sawa. Ni mtu ambaye nadhani ni kama tumewetia mchanga kitumbua chake, na hivyo anakuwa anajaribu kutumia wivu mkubwa sana kujilinda. Lakini sisi tunasema kwamba tulijiuliza swali kwamba huyu mtu amekuwa ni wakili kweli kama ambavyo amekuwa akijinasibu na kujinasibisha kwamba ni wakili? Ni kweli ni wakili, lakini kwenye daftari la mawakili kwa sasa hatumuoni. Kwa miaka karibu mitatu mfululizo hana kibali cha kufanya kazi ya uwakili. Na sisi kwenye tasnia, mtu ambaye anafanya kibali ambaye anafanya kazi ya uwakili pasipo kibali, hata kama ukiwa ulishawahi kuapishwa kama wakili, ni kishoka. Kwa kingoni tunahitaji, ndugu yangu, masqueraders. Huyu ni masquerader tu. Yaani anajinasibisha kufanya kitu ambacho hatakiwi kukifanya kwa mujibu wa sheria. Lakini pia uwakili wake huo, pamoja na kwamba hana kibali, unatia shaka, kwa sababu wakili aliyefundwa anayefanya kazi yake kwa weledi hauwezi kumjibu wakili mwenzake kwa kejeli kama alivyofanya yeye. Haitakiwa aheshimu mtazamo kinzani. Lakini sasa kwa kile alichokifanya ni dhahiri kwamba Usomi wake kama wakili una mashaka. Maadili ya tasnia ya uwakili yanamtaka aheshimu mtazamo kinzani na atumie lugha ambayo ni ya staha, sio kuchekacheka tu. Nadhani mnaweza mkaelewa kwamba mtu aliyechekacheka ni mtu wa namna gani, nyewe wenyewe mtajua. Lakini pia tunashangaa huyu bwana Kiomoni Kibamba amejitwisha jukumu la kuisemea BMT wakati yeye hahusiki au na kamati yake hawahusiki na wala hawajanakiliwa kwenye barua hiyo, lakini yeye kajitishwa jukumu la kuyasemea mambo ambayo sisi tumetaka BMT ndiyo yatolee maelezo au maamuzi. Tunashangaa kwamba harusi siyo yake, lakini kajivika shera kubwa na kuwa mwali ghafla kwenye hili jambo. Basi labda tutafute bwana aweze kushughulika naye kwenye hilo. Na mwisho sasa, tungependa pia kusema kwamba BMT kama nilivyosema pale mwanzoni ndiye mdhibiti masuala yote ya michezo nchini, na vile vile anayo mamlaka hata ya kusimamisha shughuli za TFF au kusimamisha kiongozi asijihusishe masuala ya TFF kwa kukiuka sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Kwa mamlaka hayo na yapo, lakini tunashangaa ni mtu ambaye tunaambiwa ni mtumishi wa umma, tena kwa cheo kikubwa kabisa, anajaribu kucheka na kukosoa na kuingilia jukumu la taasisi nyingine ya umma kwa kejeli na dharau kubwa. Nadhani hii inaonyesha pia aina ya watumishi wa umma ambao tunao. Lakini vile vile ana conflict of interest. Yeye ni mtumishi wa umma, muda huo huo kuna jambo liko BMT, haitakiwa akae kimya, hata asilizungumzie kabisa hata kidogo, kwa sababu BMT ni taasisi ya umma pia. Maamuzi ya taasisi ya umma yanambind yeye, haitakiwa akae kimya. Lakini kwa kusema alichokisema, kwa kuimba alivyoimba, kwa kucheza alivyocheza, inadhihirisha kwamba kinachomuongoza yeye sio maadili ya utumishi wa umma, lakini pengine ni posho anazopata kwa kuhudumia au kwa kutoa huduma kwa cheo alichopewa pale BMT, pale TFF kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF. Najua analipwa, kwa hiyo pengine anajaribu kutetea maslahi katika hilo jambo kwamba likiondoka na yeye maslahi yake yatakoma katika nafasi hiyo. Sasa baada ya yote hayo, sasa tuna lipi la kusema kwa ujumla? Sisi tunaiomba BMT kupitia kikao hiki tena kwamba itoe majibu ya malalamiko yetu kabla au mpaka kufikia tarehe 10 Julai mwaka huu, ambao ni wiki ijayo. Watoe majibu tuliwapelekea kwa maandishi, watupe kwa maandishi. Lakini mnaweza mkasema kwamba wanaweza wakaamua wakakaa kimya, kama ambavyo tayari wamekalia kimya baadhi ya maamuzi ya watu ambao wameshalalamika pale kwao. Endapo watabaki kimya au watabariki hiki kinachoendelea kuona kwamba kiko sahihi, sisi basi baada ya tarehe 10 Julai tutafungua shauri mahakamani kwa ajili ya kupata uamuzi wa mahakama katika hili jambo, kwa sababu mahakama ndiyo chombo ambacho kina uwezo wa kuamua kama mamlaka za kiutendaji zitashindwa kufanya hivyo. Tutapeleka mgogoro mahakamani, kwenye mahakama ambayo sisi tutaamini kwamba hiyo itakuwa na mamlaka ya kuamua jambo hilo, na itaamua jambo hilo. Sasa mnaweza mkauliza swali, naomba ni preempt kidogo, kwamba kwa nini jambo hili linafanyika leo na wakati mambo haya yalikuwepo hata kabla? Kama ni katiba imerekebishwa siku nyingi, kwa nini uchaguzi tu umeanza ndipo na sisi tukaibuka? Ni kwamba pale pale BMT kuna malalamiko yalishakwenda kuhusu mambo haya haya kwa muda mrefu toka mwaka 2021. Kuna ndugu anaitwa Mr. Katabazi ambaye amelalamika toka mwaka 2021 kupitia wanasheria waliokuwa na mguide na TFF kwenye barua waliomwandikia ambao tutawapatia, walisema jambo hili la mabadiliko ya katiba wanalifanyia kazi, lakini mpaka leo wako hivyo walivyo, hawajaamua uamuzi ni upi. Kwa hiyo Katabazi anafanya anachokifanya, lakini na sisi tutafanya cha kwetu. Kwa sababu kwa nini tumefanya sasa hivi ni kwa sababu pia ya huo ukimya wa BMT kwenye malalamiko ambayo kwa namna moja nyingine yanafanana ya kwetu, lakini mpaka leo haijafanyiwa kazi kuhusu marekebisho ya katiba ya TFF. Lakini pia wito wangu kwa BMT, shirikisho au chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam DRFA na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Ubungo UFA na TFF ni taasisi ambazo usajili wake unafanana. Kwa swala la usajili unafanana. Kwa hiyo kama ni swala la maamuzi kuhusiana na katiba zao, basi maamuzi yao yafanane, wapunguze double standards katika hili. Tunategemea yale ambayo waliyaelekeza kwa Ubungo Football Association na DRFA yaelekezwe pia kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Baada ya kusema hayo, na waomba wenzangu labda nao wazungumze kidogo kama watakuwa la kuongezea, na kama watakuwa hawana basi tutakaribisha maswali kutoka kwenu. Asante.